So wewe vile vile ni martial artist. Eh?
Well,
Usimpige roba huyu bwana, atakuvunja taya huyu.
thank you for the research, man.
So una mkanda mweusi wewe.
Yeah. Mkanda mweusi, black belt, third degree ya black belt.
Okay.
Nina mikanda mitatu mieusi.
Okay.
Yeah, na nimeanza mazoezi ama kujifundisha karate toka 1999 huko.
Ah, bana, long time sana.
So miaka 20 na nimekuwa instructor ndani ya huu mchezo, nimechezea Kenyan team kwa muda fulani.
Yeah.
Nimekuwa na trainisha secret service fulani ya serikalini, zingine hatuwezi taja hapa, yeah, na nimekuwa bodyguard wa watu fulani na nimechezea makampuni kadhaa na pia nimekuwa mwalimu katika nyenzo nyingi za shule kabisa.
I see. Yeah.
Plus tena, yeah, nakumbuka zamani nilikuwa nakuja Tanzania hapa nacheza na ndugu zangu kama kina Muniru, walikuwa wanafunzi wa Dar es Salaam hapa, ngumi ni wakubwa sasa, watu wazima. Yeah. So yeah, I'm a black belt. Hata kwenye album moja niliita black belt, mkanda mweusi.
Yeah, the latest album so far.
Yeah, the latest album ambayo ina kina Joe Makini, kina J Mo, Jinako, Zavara ndo alitoa jina Zavara wa KB.
Yeah, Mkanda Mweusi. Album kali sana. Yeah. Okay.
Ndo ujue mi I'm so attached by the brothers. Waliniambia no.
Na kubrace kwenye track number 1 kama yeah, intro, yeah.
Yeah, yeye ndo amefanya intro kabisa. Hiyo intro ndo alitoa ile jina la Mkanda Mweusi, ndo nikaita album Mkanda Mweusi.
Ah.
Yeah. So nimekuwa black belt kwa muda na for me karate imenipatia discipline sana. Situmii tungi, I don't use any drugs, si smoke, silewi, sifanyi chochote. Ni maji tu ndo kinywaji peke yake cha murua kwangu.
We ni mtu hatari kiasi gani?
That nikiwa na fox, nikiwa na uma ile ya chipsi, alafu tufunge mlango nyote hapa mnaondoka.
Mtu akikuvamia kwa mfano. Eh.
Yeah, uma tu, ama nikiwa na toothpick zile nyote mnaniachia kamera na mic hizi. Na yeah, iko hivyo yani, so much little sana. Yeah, kwa sababu nimecheza jeshini kwa muda, acha niseme hivyo, sema vingine siwezi sema, lakini nimecheza jeshini kwa muda, nimechezea ngumi sana.
Yeah.
So ni moja kati ya vitu ambavyo vinanifanya mpaka sasa hii I'm so young, nakaa mdogo kwa miaka, lakini nimevuta sana miaka yangu.
Okay.
Yeah, lakini zimenipatia health nzuri na zimenipatia physique nzuri. So yeah, na ndo hivyo yani. So I love fighting, napenda kupigana sana sana, but vita vyangu vingi vimekuwa na maathiri makubwa sana, naweza kumbuka kadhaa.
Okay. Okay. Hebu tusimulie, tunapenda hizo story.
Sema tu mitambo ilikuwa natokea kabla sijaondoka kujenga na nini, nilikuwa inaitwa Sarajevo. Ni Mombasa, Free Town Sarajevo.
Mombasa hiyo.
Kuna wakati my brothers wameenda kucheza mipira pale, mimi nimekaa tu, alafu nilikuwa nimeweka zile chanchako zile mbili zile.
Za hivi.
Zile.
Za bao zile au za chuma?
Kabisa. Mimi ninazo za chuma na certificate kabisa kuwa nazo.
Okay.
Ni kama bunduki ile ukitembea nayo.
Hatari ile.
Kabisa, yeah, you have to get nini katika serikali.
License.
Yeah, of course.
Okay.
So nikawa nimetulia tu nao watu wanacheza boli, baadaye sijui kaje kaje jamaa wakaanza kuwapiga wale vijana boli baada wa kufungwa. So mimi nikatoka naenda kutetea tetea hivi, jamaa hakunielewa, nikazitoa hizo. Nilikalisha watu kama 13 kama si sahau. Sababu zile zinapiga joint hizi, zinapiga hizi,
Eh? Ikitua hapo mzee urudi.
zinagonga hizi joint, so zinakufanya unakuwa, yani zinakudismantle kabisa.
Ah.
Nakumbuka ikawa kesi kubwa sana, jamaa mitaa Bombolulu waka wanataka kunitafuta nini, magongo, mapanga.
Yeah.
Watu wakaambiwa huyu jamaa achaneni naye tu hivyo. Na mimi sikutaka iwe hivyo, ila tu napenda amani sana.
Okay.
Yeah, ingine nakumbuka shangazi yake baba akiwa amefariki huku Bundu kabisa Jaribuni, tumeenda kuzika. Baadaye nadhani kukawa na sitofahamu na umazishini pale, watu wanachimba chimba nini, unajua nyumba ya mwisho ile sio kaburi.
Yeah.
So nataka kuwaweka amani sasa, wajua kule wako so rural, unajua yani we Bon Town nini, unajua. Sasa watu wakaanza ku react, zikatolewa tena hizo. Unajua zile zinakuwa nyepesi sana kuliko nikunje ngumi, nitakumiza sana kwa sababu fist fight ikitoka karate sisi ukipigwa alafu ufure huwa hujaumia.
Eh.
Ukipigwa alafu haujafura lakini kumbe ndani ndo kumefura, maini imepasuliwa nini.
Ah.
Ya ndio maana hata mtu akitoa ngumi hivi huwa kuna kama Kuna kama kuna screw unafunga hivi.
Okay.
Tofauti na boxing tu ambao hau ana swift kiuno na heavy ndio inabwaga. No, karate ni stuf, yani kuna stop na kuna impact ndani.
Okay.
So si rahisi kutumia ngumi na mateke sana. No, nishaipiga mwanajeshi fulani hapa abdomen ba, alikuwa amemshika mwanamke makalio, nakumbuka Bobs pale ikawa noma, jamaa alifaint 4 hours, so si rahisi kutoa mangumi na mateke.
Okay.
Yeah. Lakini huko Bundu ilibidi nitoe hizo dragon, nikagonga gonga watu wengi, wenye miji wakakimbia wakatuacha sisi ambao tumekuja kuzika. Ikabidi babu yangu Kahindi akabidi awaregeshe watu, basi imeisha nini. So no, ikafikia pale hata babangu mimi na mamangu kukifiliwa huko Bundu si rahisi kunambia.
Okay.
Na shtukizia watu wameenda kuzika tu, wanadhani ni kwa haraka kuattach na vita, but sio ukweli, ni ile tu sipendi unyanyasaji na vitu kama hivyo. But vita ni vitamu. And peace kwa mwalimu wangu anaitwa Shihan Mustafa ambaye ni mkubwa wa East Africa kabisa.
Yeah.
Yule ambaye ni mkubwa hapa Tanzania kama kina Sheikh Yahya, kina Munira wa Dar es Salaam, Iringa nini, wote ni walimu wanafunzi wa mwalimu wangu. So hao walitangulia kabla sisi, hao wana ma fifth dan sasa mimi na third dan, ushaona?
Hao ni hatari sana.
Yeah. Sasa huku ndo yani Tanzania kungekuwa na karate, achana kung fu na michezo mingine. Karate iliyozalishwa hapa ilitoka kwa mwalimu wangu mimi, baada ya wanafunzi waliokuwa wamekuja Mahad kusoma, wamekuja zao Tanzania ndo wakaanzisha clubs. So I'm attached in Tanzania still.
Yeah, kweli.
Yeah, but karate is so good.
Okay.
Ni kama dada unavyompeleka out alafu anakuambia nataka chips kuku. Yaani inakuwa easy hivyo. Rahisi. Sawa. Na pia sio muda wa kupigana sana, ni seconds fulani tu.
Ushamaliza mtu.
Kwa sababu ukifika katika level za juu sana unafundishwa the science of the body, the body structure ya mtu. So unajua kuanzia juu kwenye nyele mpaka unyayo, sehemu gani na gani ukishika, kuna almost 71 space. Ukigusa hizo sekunde tu pumzi haitoki tena. Na siko kwenye mwili tu, zaidi kwenye vidole, pua nini, lakini ndio hivyo kujua hizo vitu mpaka uwe una discipline ya hali ya juu, sio kupigana. Ndio maana moja kwa vitu sipigi tungi wala nini. Kwa sasa napigaje tungi? Sasa wana pigeni tungi, mimi naangalia nitawabeba na wapeleke nyumbani. Yeah.
Kuna mtu mmoja niliwahi kumhoji hapa, amefanya martial art vile vile.
Nani, Lodi?
Yeah, I think ni Lodi au mtu mwingine. Usikize ile interview.
Yeah, nilisikia.
Okay, kati ya hao niliwaongea nao, akaniambia kwamba katika watu rahisi kabisa kuwakalisha ni mabouncer.
Of course, kwa sababu ya space ya mwili wa mtu mkubwa. Ni sababu ni kama unajua baiskeli vile inavyokuwa. Baiskeli na imejaa kabisa ile nini, ile hewa ile, sio? Lakini kipatana na msumari, kijiti ama mwiba.
Sure.
Ya, kwa sababu ile anafanya ni masi inajaa tu. Lakini unajua hata ukipiga mazoezi ukiwa na matiti hapa pakomai. Kuna sehemu hazikomai, so hizo zikiguswa alafu una mwili mkubwa wa pressure, ukiwa na mwili mkubwa pressure inakuwa juu kidogo. Tofauti na mwili mdogo. Pressure nini? So jamaa atatafuta sababu za kukuhemesha kwanza. So zikianza zile ikiwa needle tap, inakuwa simple kabisa. Ni kama glass imeanguka. Yeah. Sema sasa za kina Lodi hao zao ni za mitaani zile. Sababu mimi nikifanya hizo vitu nikija ma tournament huko akina Lodi alikuwa hapo. Yaani wale ni wale unajua kuna ile street karate na karate ambayo iko kabisa professional iende kabisa. Sababu hii professional unapata vyeti na unakuwa level up. Ya mitaani pia ni nzuri sababu unafanya self defense. So wao wakitengeza na kutunako walikuwa ni self defense za mitaani ili mradi mabambidu wa street. Lakini sasa kisisi street tulipiga na pia huku tulipiga. Lakini sasa huku ndo kwenyewe kwa sababu kila wiki mwezi tournament mnagongana kikweli mzee. Ya, unagongana kikweli. Kuna muda ilifika Mombasa paka hizi nako zikabidi tu tununue Vaseline fulani ukipaka zinatoka hizi. Kwa sababu ilikuwa watu wanashikwa kuambiwa kwamba kuna time ulikuwa kuna vita vya vipaipu. Unapita hivyo alafu mtu anakupiga pipe ama chuma alafu una faint. Sasa kumbe ilikuwa hata si chuma, ni jamaa anakukalia vizuri tu night. Inakaa vizuri hapa Nako tu.
nako hiyo.
So ikabidi sana tafutwa. Sasa watu ambao wana vyeti wengi walifungwa. Sasa lazima ulikuwa uwe na kwenye club na vitu kama hivyo, ndio discipline ilivyo. Kwa sababu hata mtaani kwetu kuna sehemu inaitwa Mvita nini, kuna watu kama kina Faras Chuda wamerusha ngumi miaka nenda rudi, ushaona? Na ni wazuri sana. But tofauti na the basic za karate na street saa zingine discipline inatokaga.
Unaona, unakuwa unafanya kwa sababu ya self defense yako mwenyewe, lakini ukicheza kwenye club na unajua ngumi vizuri, unakuwa ranked, unafanya it's clean na inaeleweka. Kama mi kuna time nishawahi kushikwa na serikali ya Kenya and itwaje ile chini ya waliwahi kunifikiria, walikuwa na mimi napenda kufundisha madrasa nini zamani, ilikuwa classes zangu nafundisha watoto wa chuoni. So kule kuna masuala ya Al-Shabaab na vitu kama hivyo. Yeah. So kuna marehemu alikuwa aitwa Aboud Rogo, nadhani mnamjua pia huku. Alikuwa alirankiwa terrorist na the country, but sijua kila mtu na imani yake na vitu kama hivyo. Yeah. Mjahidina fulani. Yeah. So alikuwa ni mtu wa mazoezi, so ashawahi kuniona mazoezi ya kimvita. Alikuja msikiti fulani hapo Sarajevo kabisa mitaa, kwa sababu nilikuwa nafundisha mtaani. Napenda mpaka na wazo mtaani nini, watoto wengi nilikuwa nawafundisha. Wale ambao sasa hii ndo malava boy, sasa hii ndo rika za kina Lunya yani.
Okay.
So akatoka akambia, Mtemi, walikuwa wananiita Mtemi. Kaa la Moto ni mzikini. Kwenye karate Mtemi.
Wewe ni mtemi kule.
Lakini pia kwenye nimecheza michezo mingi, hata taekwondo nilicheza, alikuwa anaitwa mida mibovu. Yaani nikiingia mida yangu ni midogo sana, yani 2 minutes less. So kwenye karate mimi ni sensei kabisa Juma. Lakini sasa watu wana mitaani walikuwa vita ndio walikuwa wananiita Mtemi na majengo nini. So Mtemi uko hapa, wafundishe watoto hawa, tutawahitaji in future. Alisema tu tutahitaji Kumaanisha yani labda watakuwa vijana tu watasaidia familia zao nini, but kwa kuwa alikuwa yuko attached na itikadi kali, my informer hapo akachukulia labda mimi nafundisha wale vijana waweze kupata njia hii waende Somali waende, wakati ilikuwa ni sio hivyo kabisa.
In future. Yeah. Okay.
So nikawa nile nachunguzwa na serikali, si serikali as in vyombo vya usalama. Nikawa kuna time pia ndani ya unahitaji zile ile kama house arrest fulani ile. Yeah, muda fulani, lakini sasa wakifungua mafaili unaona huyu jamaa anachezea hata nchi, huyu jamaa yuko kwenye club, huyu jamaa amechezea hapa na hapa, huyu jamaa yuko clean, sijawahi hata kumtesa mwanamke wa mtu.
Yeah.
Yaani makosa yangu mimi sijawahi hata kutesa mwanamke wa mtu. So ikawa hivyo, lakini wakakubali tu, no, I'm clean, ushaona. But karate ilileta issue nyingi nyingi, but we stood on that mpaka leo.
Yeah.
I'm happy going back to the dojo. Hata nikitoka Tanzania down back to yeah, obviously.
Naenda dojo. So unaendelea na level zingine. Nini ambacho na aim mbele sasa?
Of course. Karate, you don't aim, it's the way of life.
Aha.
It's just like right now nikisema rapping ama hip hop to me is the way of life. Hakuna pahali unasema unaacha. So the more nikitrain, the more ndo nakuwa mkali, kitu ambacho watu wengi hawajui hivyo.
Yeah.
Wanaona wakiwa ni wadogo, youth ndo inachemka sana, but the more you train, the more unakuwa mkali zaidi, kwa sababu unatoka kwenye level ya physical, unatoka kwenye level ya techniques, unakuja kwenye level ya mastery, unakuja doctrine ya karate ambayo ni so spiritual. Ndio ile ambayo kuna wakati mmoja niliweka post Instagram kitambo, nilifunga macho kabisa na nikaa sioni, alafu nacheza tu, nacheza dragon vizuri na hata sijigongi, na watu wako nyuma yangu na hata siwagongi, naweza kusense huyu yuko hapo, yuko hapo. Yeah. So the more ukitrain, miaka inaenda, I think wanasemaje longevities. Ni sawa na music vile.
Yeah.
Huwezi mchukua professor ukamrate na msanii ama na miaka 3, kitu ambacho anajua huyu ni kingi kuliko huyu.
Kweli kabisa.
Sasa the more ukijua, the more unaweza kuflex unapotaka. So in karate the same thing. So kimimi nitaendelea kutrain tu mpaka nitafariki. Yeah, mpaka 60s. Kwa sababu mwalimu wangu yuko past 60s na yuko vizuri tu.
Na anapiga mkono fresh.
Tena vibaya.
Usimchokoze.
Sensei Mustafa ni hatari. Yeah, na watoto wakubwa tu nini, na he's good until now.
Okay.
Yeah. So kwa nini niache mimi na wakati ananifundisha na train mpaka leo? Mi kuna pahali nakuwa mwanafunzi pia na correctiwa. Although ukiwa black belt tayari wewe ni mwalimu, unajua vitu vingi.
Yeah.
Nikawa tayari ni kama vile ushakuwa hit star ambao ushakuwa legend, ushaona. Lakini pia legend pia wanavari, sijui umeelewa, kuna tuseme Lil Wayne, nani hawa kina Kendrick right now na J. Cole ni ma legend pia.
Yeah.
Lakini wakija kwa Jay-Z na Nas pia ni legend pia, lakini legend ya hawa na hawa wako tofauti.
Kweli.
So kufika hapa mpaka umsikize huyu na ujue alifanyaje business wise ama oriented nzima ya system.
Okay.
Yeah.
Wow, let's go back kwenye beat nyingine tena. Hii hapa. Hii hapa iko slow kidogo. Lakini ukisikiliza album yake ya Mkanda Mweusi utagundua kuna style nyingi sana kapita mle ndani.
Mzuka. Yeah.
So yuko versatile vizuri mno. Twende na hii hapo.
Yeah. Kumbukumbu ikumbukwe, bado tupo hai, tuliacha pombe, siku hizi ni maji na divai. Walai, napokaa mimi waki hakai, wape hai, wambie nipo culture zaidi ya Masai, na fry, vina jua mlima na nipo hai, natazama chini naona madogo wakijidai. Game change kisa mabosi wana maslahi, wanaomiliki kwa kuwa nchi wako lahai, sikatai. Sitawauliza mbona mkomai, hivi hamshangai mbona kwa miaka nyimbo hazikai. Naiso haswa soza Mombasa tupaka nai, wajanja na kufa na bado nyinyi mnaniuliza why. Mashabiki nasikia huko nje wanatudai, walipoona tuandiki wakaguria na inai. Sanaa dhiki nasikia mziki pesa haizai, stress nyingi nasikia ndo ziliua kantai. Ona waasisi wangapi wanaipa bai, ona walonyuka kwa magospo na matai. Bambu Kolo na mjukuu wa Masai, form ni gani? Nipo kanisani na Pastor Lai, kizazi cha mkoloni anayetoka na tema yai. Wanadai za culture mbona za kwao hazivai? Hawakujua sigara ndo geuza maji chai sana, mfalme wao aligeuka mtumwa wa Dubai. Hey, hivi tatajika tukiondoka na hatudai, au tasaulika kama Kibantu na Shungwai. Stories zipo mitani kama za dogi na pai pai dogi, siachi kitu hata nikiwa na sky. Walai walai, siachi kitu hata nikiwa na sky. Walai. Je, nimetimba mida michache nikamgogea mwana, akapigiwa na mwana, akanambia atakazana kuja hapa tufanye interview ambao pia itafana. Ikawa ni ungwana kumgojea, nikaona ni vizuri akisogea, akaja nikamgotea, nikamwambia vizuri tukae basi tuanze kuongea. Akaanza kunambia mapenzi yangu mimi na Watanzania, nikamwambia kuhusu Jmo, Fid Q na kina Ambwene, akajua kabisa ninavyofanya hii ni mziki mnene, saini pochi nene, niache niseme. Na niko na Sky mezani, nikianza kuspit hizi vitu ni utani, mitindo huru kutoka kichwani. Ya ni madini kama ya sele afande, nikifanya hivi acha umande, piga na kande. Nimetokea miji fulani ambao kuna mji mzuri wa makande. Dada, nikiwa nimechoka naomba geto ni kande, ila sio nyingi tu. Hii ni freestyle na utaratibu. Kaa La Moto nule jamaa anaweza rap na akasikika kwa utaratibu kama babu.
Interesting sana. Huyu ndio Kaa La Moto.
Thank you.
Albamu yake inaitwa Black Belt ama Mkanda Mweusi, kashirikisha wasanii wengi sana kutoka hapa nyumbani Tanzania, kutoka Kenya na sehemu mbalimbali. Tafadhali, kuna kesi vile vile. Album ngapi so far unazo?
Yeah. Zile ambazo ziko renowned kwenye game tuiweke tatu, lakini niliwahi kutoa compilation before Kesi.
Yeah.
Yeah, nikatoa mixtape before Kesi, lakini kwa albums mimi napenda kuzihesabu tatu kwa sababu Kesi ilienda viral. Kesi ni moja kati ya album niliuza sana kuliko msanii yoyote East Africa.
Yeah, nimesoma article moja unasema mpaka KRA,
Yeah. Wakani,
mamlaka ya mapato Kenya. Ilikuwaje hiyo story?
nikakimbia nikaja Arusha.
Ilikuwaje hiyo story? Hebu tupe.
What happened ni kwamba mi ni old school. Mi ni ule ambao bado we know the system of hard copies and all that.
Okay.
So mi nikifanya album, kuna brother anaitwa Kuto Mwagaradi, peace kwake, yeye ndo executive, na kuna watu ambao wali come in kama kina Ben Furaha. Ni mwanangu mmoja ambaye anaendaga Texas kama kila wiki, Durban kila wiki, sijui Harlem nini, yani kawa New York kama vile, hata Arusha mbali, kama vile unavyotoka hapo unaregea tu Mwenge.
Yaani kawaida, yani kama naenda Arusha kutoka Dar. Okay. Okay.
Yeah. So kama yeye sasa alikuwa anachukua kopi kama 500. Anachukua kopi 500 kama Kikenya album moja ilikuwa 2000 Kenyan money, lakini anauza kule 10,000 Kenyan money.
I see. Hela nyingi.
So anauza kama kitabu.
Yeah.
So zilikuwa zina multiply sana hela. Na sasa hazipiti kwenye ushuru kwa sababu situmii digitalization. So ikawa ni hand to hand. Mimi niliporudi pia nilikuwa ni Mombasa, rafiki zangu wote ambao wana gari, tukianza kina Gates, Ring Ring, sijui nani nani, wale wote ambao wana gari, mtu wote ambao anajua una drive na kuna CD na yake pale, mimi nakupatia CD. So nikawa nawapatia jamaa. So mtu anaweza nunua CD mbili, Mwingine ananunua ampatie mwanaye yuko chuo, mwingine ananunua kama 10,000 shilingi. So hivyo mtu ambaye alikuwa ana record kubwa alikuwa ni Juliani before me, ambaye aliwahi kuuza kopi nyingi ilikuwa Juliani. Yeah. Expectation potation nadhani. So mimi nikaja nikavunja rekodi. Nadhani walikuwa wanahesabu watu kama kina Buddha Blaze walikuwa wanahesabu kila nikitoa kopi nikiuza nikiandika zinaenda zinasema. Tatizo ni kwamba hazinaga zile rider za kudictate kwa sababu hazipo kwenye system, unaona. So hata huku watu kama kina Dunga walikuwa wananiuzia huku. Chizen Brand alifanya mix and mastering.
Ah, okay.
So yeye pia akawa anazirusha huku Durban kwa wanangu kina Zaba walikuwa South Africa wanauza pia, unaona. So zilinunuliwa sana kopi ambao zilileta hela nyingi. So baadaye sijui ilikuwaje, nadhani si unajua wauzaji ramani wapo wengi. Yeah, stories zikafika kule nini ikawa issue. Kutu akabidi aseme ata deal na hizo kesi, mimi nikabidi nijiondoe nije zangu Arusha.
Ukachila Arusha.
Arusha hapa ya Arusha kama nyumbani tu. Tanzania is my home.
Kabisa.
Pale kuna mamangu anaitwa Mama C, Mama Charlotte, ambaye ni Black Panther kabisa, ambaye yeye alipewa uraia na Julius Nyerere kitambo in the 70s I think. Yeah, ni mtu ambaye sasa yuko 70 years old mama, bado ni MC bora, ni yule ambaye unamuona na hang na kina JCB.
Yeah, namfahamu.
Yeah, alafu bwana wake ni Peter Onela, alikuwa ni chairman wa chapter kabisa ya Kansas City. Yeah, so nikaja nitulia pale karibia mwezi. Katulia hewa nikaregea, kuregea ikawa pia nyumba ya wazazi imemalizika na hela, ndio tupoteze hiyo hela isikae.
Ah, kwa hiyo kesi kakupa hela ukajenga nyumba ya wazazi.
Ya wazazi, mama na baba, tukamalizia Yeah.
Safi sana. Mombasa hiyo.
So ukuta wao wangu.
Okay.
Yeah, alafu vinginevyo ni biashara zangu mwenyewe na hela zangu mwenyewe ndo nyumba zingine, but heshima hiyo iko.
Okay.
Yeah.